Masikio, yani watu wanakaa kanisani lakini masikio yanahama, wanasikiliza sauti za huko. Yaani hivi, shetani anazungumza akiwa huku nje, alafu yeye anasikiliza. Sio kama anapiga makelele, yuko kwenye ibada, ibada inaendelea, lakini kuna mazungumzo yanaendelea ndani yake na ufalme wa shetani. Alafu anakuwa kama vile amehama, yuko na anamwangalia mhubiri, na mhubiri anajua wananisikiliza kweli, lakini hayupo, alishasafirishwa. Akirudi, pointi ya muhimu sana kwa ajili yake imeenda na hawezi kuipata tena. Sasa akiingia kwenye jaribu, akiingia kwenye tatizo, ama anapotakiwa kutendea kazi hicho ambacho kimempita, hajui anatakiwa kufanya nini. Hii ndio sababu nakuta watu ni hodari sana kwenda kwenye ibada, lakini hawawezi kumkabili adui. Sio kumkabili adui kwa vita, kushindana naye, hawawezi hata kupita hivi kumwambia wewe, nimekugundua, nenda zako, nenda, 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 kuna shughuli na mimi. Hawezi, kwa sababu wakati neno hilo likisemwa, yeye alikuwa yuko kwenye ziara zake na huyo huyo ambaye ni shetani. Kwa hiyo siku moja Bwana akaniambia hivi, nyinyi mnafahamu kwamba mnaabudisha mapepo na wala sio watu? Hilo neno likawa gumu kwangu, nikasema kwa nini? Ndio akaanza kunifundisha namna gani watu wanahamishwa ndani ya kanisa. Watu wanaondolewa kabisa. Yaani watu mkishakaa tu, kuna wanaosinzia, wale wanaolala. Unakuta mtu akikaa mahali hata masaa 5 halali akiwa kwenye mazungumzo yake, mwache akae kanisani. Unamwona mtu akaa anaenda hivi anataka kujigonga. Wako hao wenye kusinzia, ni haramu mbele za Mungu, kwa sababu shetani akiwa anapenya kwenye eneo la ibada la mtu ni tatizo kubwa sana, tena sana, tena sana, ambalo mtu anatakiwa kulishughulikia. Lakini moyo huu ambao ni msafi sasa, yani umeshughulikiwa, alafu sasa umesogezwa, yani yeye na Mungu wamekuwa karibu, huyu mtu hawezi kulala kwenye ibada. Kwanza anakuwa na shauku, yani neno la Mungu linakuwa tamu kama vile unakula chakula. Kwa hiyo linapohubiriwa, linapofundishwa, unasikia tu kwamba unataka endelee. By the time unakuja kushangaa, unashangaa kumbe muda ulishaenda. Kama hivi sasa hivi saa 7 ishafika, inabidi niache. Muda unakuwa ushaenda. Kwa hiyo muda unapokuwa umeshaenda vile, basi watu wanabaki na ile kiu. Sasa ile shauku na kiu inayobakia ndani ya mtu ndio dalili za ule ukaribu ambao sasa ile unasema kwamba namuonea kiu Bwana wangu kama ayala aoneavyo kiu maji. Yaani unasikia unataka kunywa tu, unataka kunywa tu. Tumbo limejaa maji lakini huku bado unataka maji yateremke. Ndivyo ambavyo inavyokuwa. Lakini ibada ambayo inafanywa na mtu ambaye ina michanganyo, atakaa kanisani anakuangalia na sasa huyu naye bwana anaongea sana, huyu bwana amalizi, mimi nifikiri watamaliza, wao anakaa sana. Wengine anasema yeye baada yenu mpaka saa 8. Wewe wengine sasa, ni kwa sababu hakuna shauku ndani, ni kwa sababu roho ya ibada haiko ndani. Na mtu aliyeumbwa kabla ya anguko, hii ni roho iliwekwa, ni sehemu ya malighafi ambayo iliwekwa ndani ya mtu, kwa sababu hilo ni moja la kusudi kwa nini tuliumbwa. Kwa hiyo roho ya ibada iliyoko ndani ya mtu kwa kupitia hofu ya Mungu. Kwa hiyo sasa mtu anakuwa na shauku ya kumtamani, kutaka kuwa karibu na Bwana, na ili kutaka kuwa karibu na Bwana inakupelekea kuwa na ibada na yeye. Ukiwa peke yako unajikuta tu unasikia kuabudu, unasikia kusoma neno, unasikia hivi, yaani unajikuta uko kwenye mazingira haya. Sasa watu tumepelekwa mbali, watu wako uhamishoni, na kule uhamishoni ndio sasa wanajifunza tabia za uhamishoni, kwa sababu ndicho wanachokiona, wanachokutana nacho, wanapoona watu wanavyofanya miungu yao. Wale Waisraeli wanaona miungu yao wanavyoabudu, wakajifunza tabia za huko, wakaanza kufanya kama hivyo. Kwa hiyo ibada zao za Mungu zikawa zimejichanganya, kwa hiyo ikawa hakuna ibada katika roho na kweli. Na kwetu sisi pia ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo eneo la ibada ni muhimu sana, linatakiwa liweze kuonekana likiwa haliingiliwi na halina mchanganyiko wao wowote, kwa sababu ina najisi ibada. Na hakuna mtu anayeweza kuingia, yani kwa mtu aliyeokoka, hakuna mtu anayeweza kuingia kwenye ibada katika roho na kweli, sawasawa na ile Yohana sura ya 4 kuanzia mstari wa 22. Hakuna mtu anayeweza kuingia katika ibada ile mpaka awe amefikia kwenye hizi hatua, kwa sababu hizi ndio hatua. Kinyume na hapo, ibada ya mtu inaishia kwenye nafsi.
Na ile ibada inapoishia kwenye nafsi inasababisha yani kama vile hakuna kitu kimefanyika. Hata ukimaliza wewe kufanya ibada, hakuna mguso, hakuna kitu chochote, kwa sababu haujamfikia yule ambaye ulikuwa unafikiri kwamba uko naye, na yeye hajakufikia. Kwa hiyo chochote ambacho ulichokuwa unakifanya kimeenda kikatumbukia, kikadumbukia huko, kikapotea. Na kwa sababu hizo tunajikuta kwamba maisha yetu ya ibada zinakuwa ni za nje, lakini ibada inatakiwa ianzie ndani. Ibada inaanzia ndani, ndio hiyo inaitwa ibada katika roho na kweli. Na ibada katika roho na kweli inaturejesha kwenye agano na Mungu, ama agano la kwanza. Inaturejesha kwenye agano la kwanza, ambayo hiyo sasa siwezi kuanza kuisema sasa, hiyo tutaiangalia wiki ijayo Mungu akitupa neema, kwa sababu ina maelezo marefu, itachukua nini. Kwa hiyo tunaona kwamba hivi vitu vitatu vimeshikiliwa, viko hapo. So, tumetoka kwenye process ya kwanza, umeona ni hatua. Huyu ni mtu anayebadilishwa sasa, ni mtu ambaye yuko kwenye mwendo wa kiroho. Tukizungumza habari za kukua kiroho, kukua kiroho si kujua kuomba sana. Kukua kiroho si kujua kuhubiri sana. Kukua kiroho si yale yanayoonekana kwa nje. Kukua kiroho kunatokana na ule utengenezwaji wa ndani, yale yanayofanyika ndani ambaye hakuna mtu anaona yakiwa yanafanyika. Kuomba watu watakuwa wanaona, saa nyingine wanasikia, lakini matengenezo ama mabadiliko yale ya ndani yanafanyika kule ndani kwa namna ambayo hakuna mtu anaona. Sasa huo ndio ukuaji wa kiroho, kama jinsi ambavyo Mungu anavyokuza mimea yake. Yaani inakuwa, inapokuwa imepandwa mpaka unaiona imechipuka, mpaka inaanza kupanda, wewe hata ukasimama hapo ukakodolea macho vipi, hautaona ukiona vile inavyoenda. Labda ukae na kitu kinaitwa microscope, unakaa unaangalia, alafu ndio ile inaweza ikanasa. Lakini haitanasa zaidi, itanasa kipande kile ambacho kina labda kile chup kinaachia. Sasa hivyo ndivyo ambavyo inavyokuwa. Na sisi lazima tuelewe hiki, ukuaji wetu wa kiroho unafanyika ndani. Na ili uweze kufanyika ndani, tunarudi kwenye zile za mwanzo, kipengele cha kwanza, neno lazima lihusike, maombi lazima yahusike, mawazo lazima yahusike, ambayo ndio yananiingiza kwenye hii hatua ambayo ndio tumeiona ya moyo sasa kusogezwa karibu na Mungu na kuanza kuzalisha sasa. Haya ni yale ambayo yatakuwa kazini yakitenda kazi kwenye maisha yangu ili mimi niweze kumpendeza Mungu. Uaminifu wangu utampendezesha Mungu. Utii wangu utamfanya Mungu afurahiwe na mimi. Ibada katika roho na kweli itamfanya Mungu afurahiwe na mimi. Kwa hiyo sasa hiyo ni hatua nyingine. Kwa hiyo haya tena yatakapokuwa yanafanyika, tutaenda kwenye hatua nyingine, na mwisho utakuta kwamba ni wapi tunaenda kufika, kwa sababu kuna mahali tunataka tufike, na hapo mahali Bwana atatujalia tutaweza kufika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame. Ibada. Ibada. Moyo ukiwa sio safi, haya hayawezi kufanyika. Na kwa kifupi, siwezi kumsogelea Mungu. Moyo ukiwa sio msafi, siwezi kumsogelea Mungu kabisa. Tuliona Mungu alimfukuza Adamu kwenye bustani ya Eden pale mahali kwa sababu ya uchafu. Kwa hiyo sasa sisi tuliookoka na tusijidanganye kwamba kwa sababu nimeokoka hii inawezekana. Principle ya Mungu alianza nayo na ndio atamaliza nayo. Anatembea nayo na sisi anatufundisha, na huu ndio mwendo wa wokovu ambao unaenda ukileta badiliko ndani ya mtu. Kama Adamu alifukuzwa, alitolewa kwenye bustani, yani alitolewa kwenye ule utukufu, alifukuzwa akaondoka. Naomba nisome, maana sijasoma Biblia leo, nisome mstari alafu nimalizie hapa. Mwanzo sura ya 3.
Mwanzo sura ya 3 mstari wa 23, tanzia 22, anasema Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Eden ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Kwa hiyo mwanadamu akaingizwa katika aina fulani ya maisha ambayo hakuumbiwa hayo. Ugumu ule ambao aliingia ndani yake kuanza kufanyia kazi hakuumbiwa hayo. Mstari wa 24 anasema basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Eden na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kulinda njia ya mti wa uzima. Tunajua kabisa Mungu analindwa na ulinzi wake ni utukufu na moto. Na tunajua kabisa kwamba maserafi ndio wanabeba moto na tunajua makerubi ndio wanabeba utukufu. Sasa kama hao ndio wanabeba hiyo, mimi siwezi kumsogelea Mungu na uchafu. Ule moto ndio unanipiga kunirudisha nyuma. Lakini ninapokuwa niko safi, Biblia inasema kwamba Mungu hutakaswa kupitia sisi. Ndio katika Walawi sura ile ya 10 mstari wa kwanza na kuendelea inaonyesha ni nini kilifanyika pale wale watumishi walivyokuwa wanapeleka moto wa kigeni. Ni huu moto wa maserafi ndio uliwateketeza. Yaani walikutana nao kwenye madhabahu ya Mungu, wakapigwa chini wakafa. Na Musa ndo akawaambia watu, akasema hebu waondoeni hawa haraka sana, manake hili ni lile ambalo Bwana alisema nitatakaswa kupitia, yani kwa wao wanikaribiao. Sasa sisi tuliookoka tumekuwa tunajidanganya ya kwamba naweza nikaishi na unafiki. Unafiki ni dhambi isiyoonekana, ni dhambi inayotendwa isiyojulikana na mtu, kwa sababu unafiki inaonyesha nje mtu anacheka, ndani anaguna. Mtu anaishi na hila. Hila ni dhambi, lakini inakaa ndani na haionekani kwa nje. Hila utamfanyia mtu, hata unaweza ukamfanyia mema, lakini huku ndani kukiwa kuna guna na mambo mengineyo. Na haya ndio mambo ambayo tumekuwa tukimfanyia Mungu, kwa sababu kwa Mungu tumekuwa tukiishi kwa unafiki kwa sababu ya kutokufika kwenye hatua hii. Sasa kwa Mungu ni unafiki na kwa mwanadamu pia kuna unafiki. Kwa Mungu tunamfanyia Mungu, tunamtendea hila, na kwa wanadamu pia tunatendea hila, kwa sababu ya mioyo yetu kutokusafika. Na moyo unaposhindwa kusafika, niko kwenye mazingira ambayo hayana ule uwepo, kwa sababu tumeona Adamu alifukuzwa, na alipofukuzwa haikuwezekana tena kukaa karibu na Mungu, yaani haikuwezekana tena. Na hii ndio tunaona kwamba sababu gani taifa la Israeli ilibidi Mungu atengenezewe sanduku, awekwe mahali panaitwa patakatifu pa patakatifu, na mahali patakatifu pa patakatifu hakuna mtu anasogea hapo isipokuwa wale makuhani ambao ndio wametakaswa kwa kusudi hilo, ndio wakawa ndio wanasogea huko. Na yeye akiingia huko akiwa na dhambi atoki, anakufa. Ndio wakawa wanafungwa silisili. Wakiona amekawia sana wanavuta silisili, wanajua huyu alishaishia huko, ndio anajulikana alikuwa na dhambi. Sasa katika maisha yetu ya sasa hivi tumekuwa na hali fulani ambayo kwa sababu Mungu ameyaweka yale ambayo ndio haya tunayaona yanatushikilia, ameyaweka akiba kwa moto, ndio sisi tumeyachukua tunayahifadhi ndani yetu. Yaani kama ambaye Mungu amesema nihifadhieni, Mungu hajasema tumuhifadhie hayo. Haya yanatakiwa yaondoke kwetu ili sisi tuweze sasa kuishi kwenye huo utukufu ambao ndio tunatakiwa kuuendea na kuufikia. Lakini niweze kufika kwenye huo utukufu, usafi wa moyo wangu unatakiwa. Nataka nisogee karibu na yeye. Sasa hivi tunaingia kwenye hiyo hatua ya kusogeleana. Nataka nisogeleane naye. Siutaki ukuta unaonitesa kila siku. Mambo ya kulia kila siku kwa sababu nataka kubadilishwa hivi, nataka kufanywa hivi. Mwambie Mungu leo akutane na wewe ili kila kitu ambacho kimekuwa ni kizuizi kwa ajili ya wewe kugusana naye, kusogeleana naye, mwambie ana uwezo, atakifanya. Na wewe ukiwa umezamiria, utasema wewe kwanza, kwa sababu hakuna mtu ajui kitu, kila mtu anajua, kwa sababu tunajijua. Utaanza wewe mwenyewe kwanza kushughulikia hayo ambayo tumesema, na ukishashughulikia hayo, Ndipo sasa tutaingia kumwambia yeye, sasa mimi nataka sasa, naomba na wewe basi unisogelee. Wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana. Nimeanza kibovu. Ponyaji, ulituma neno lako liponye. Wewe ni Bwana ponya, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana ponyaji, ulituma neno lako liponye. Wewe ni Bwana ponya, wewe ni Bwana uniponya, wewe ni Bwana ponya, ulituma neno lako Bwana liponye. Wewe ni Bwana ponya. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, unanijua vyema kuliko hata ninavyojijua, maana kuna mambo nilifanya na nimesahau, lakini kwako hayajafutika. Ndio maana nasema unanijua kuliko ninavyojijua. Niko mbele zako, ninakusihi kwa rehema zako, siku hii ya leo ukanivushe mahali niliko. Siwezi peke yangu, wala sijui jinsi ya kuvuka, lakini najua neno moja, natakiwa kuvuka. Na kwa sababu sijui, niko mbele zako, ninakusihi kwa uweza wako Roho Mtakatifu ukanijulishe yale ambayo yamekuwa sehemu ya kizuizi changu, ukanisaidie niweze kutoka hapa. Ziko dhambi zilizonizingira na kunizunguka kwa wepesi, kila wakati zimekuwa karibu na mimi, lakini nimeshindwa namna ya kuachana nazo. Leo nimekuja kwako kwa sababu wewe ni mponyaji. Ninakusihi Bwana kwa rehema zako, kwa sababu wewe ni mponyaji, ukaniponye na moto wa jehanamu kwa kuniondolea maovu hayo yaliyojificha ndani yangu, ambaye hata kwa macho ya damu na nyama nimeshindwa kuyaona, kwa fikra za kibinadamu nimeshindwa kuzielewa, kwa mawazo ya moyo wangu nimeshindwa kuzifahamu, lakini zipo, ndizo zinazonizuilia. Na leo natamani kuvuka. Bwana Yesu, najiweka wakfu mikononi mwako. Kila adui aliyenishikilia, kwa maana ya kila ovu lililowekwa ndani yangu, iliyopandwa ndani yangu kama mbegu ikaota, leo hii ninaishika mateka. Kila mamlaka ya kuzimu ambayo imekuwa inafanya kazi ndani yangu kwa kujua kwangu na kwa kutokujua kwangu, ninaishika mateka. Kila nguvu za adui zilizoachiliwa kutoka kuzimu zinifuatilie na zikanishika, zikanizuilia mwendo wangu wa wokovu, ninazikamata kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninasimama kinyume na nguvu hizi, nasimama kinyume na mamlaka ya adui shetani.
Nasimama kinyume na kila hila ya adui shetani iliyonishikilia kwa jinsi yoyote ile, iliyonishikilia kwenye mwili, iliyonishikilia kwenye nafsi, iliyonishikilia kwenye moyo, iliyonishikilia kwenye nia ya moyo wangu, iliyonishikilia kwenye hisia, iliyonishikilia kwenye fikra, iliyonishikilia kwenye mawazo yangu, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, ninajifungua sasa kutoka kwenye hila zote za ule mwovu adui shetani. Kwa neno lako Bwana uliloliachilia leo, umesema tuwe na moyo safi, ndipo tutakusogelea, ndipo nao utatusogelea. Kwa uweza wako ninakusihi ukaniondolee kila uharibifu uliojengwa ndani yangu kupitia uovu wowote ule ambao umenishikilia kwa kujua na kutokujua, kwa kutaka kwangu na kwa kutokutaka kwangu, kwa nguvu yoyote aliyoitumia adui akafika kwangu, akapata makao kwangu, akawekeza kwangu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nasimama kinyume na kila hila za adui, kila silaha iliyotumika kutoka kuzimu kwa ajili ya kunizuilia mwendo wangu wa wokovu, kwa ajili ya kunizuilia na kunishikilia na kunirudisha nyuma, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninasimama kinyume na kila pepo aliyeachiliwa kuzimu kunifuatilia mimi na akafaulu kushikilia maisha yangu. Pepo mchafu uliyetoka kuzimu kuyashikilia maisha yangu, ninakupa amri moja kwa jina la Yesu Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Dhambi zangu zimefutwa kwa ungamo la leo, dhambi zangu zimefutwa kwa rehema za leo, dhambi zangu zimefutwa kwa neno la leo na kwa msamaha wa Kristo Yesu aliyotusamehe pale msalabani. Kwa msamaha huo akaniweka huru, na kwa uhuru huo mimi niko huru, niko huru, niko huru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila pepo mliokuwa mnazunguka kwenye maisha yangu, ninawatangazia hamna mamlaka ya kushika maisha yangu, hamna mamlaka kuzuia mwendo wangu, hamna mamlaka kunishikilia nishindwe kwenda mahali uliposhikilia kwenye nafsi yangu. Achia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Achilia fahamu zangu kwa jina la Yesu Kristo. Achia akili zangu kwa jina la Yesu Kristo. Achia njia zangu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Achia nia ya moyo wangu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Achia mwendo wangu kwa jina la Yesu Kristo. Achia mwenendo wangu kwa jina la Yesu Kristo. Achia tabia zangu kwa jina la Yesu Kristo. Mahali popote uliposhika ukanishikilia napo maisha yangu yakasomeka vibaya mbele za Baba yangu, siku ya leo ninatangaza mbele ya madhabahu ya Bwana, wewe shetani mlaaniwa uliyeshindwa pale Calvary miaka 2000 iliyopita na kadhalika, huna mamlaka na maisha yangu. Dhambi zangu zote nilipeleka msalabani, hakuna kilichobaki kwangu, na hayo uliyoyaleta kwangu saa hii sasa nayabeba yote, nayapeleka msalabani, mahali ambapo Bwana wangu alitundikwa, na mimi naondoka hapo nikiwa huru, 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 mbali na dhambi. Bwana Yesu, neema yako ikatoshe kwangu, uweza wako ukatoshe kwangu, mamlaka yako yakatoshe kwangu. Kila nguvu za adui shetani zinazotengeneza dira ya kunifuatilia, zinazotengeneza njia ya kunifikia, zinazofanya na kutunga hila za kunifikia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nina cancel mipango yako kwa jina la Yesu Kristo. We shetani mlaaniwa, njia zako ambazo unazopita nazo kunifikia, nafunga milango hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Kama ndio mlango ulikuwa unautumia kunifikia, leo hii ninaufunga kwa jina la Yesu Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili yangu. Kwa jina la Yesu Kristo, ila zote za ujanja ambazo umekuwa ukizitumia kwa ajili ya kunifikia.
Kwa jina la Yesu Kristo ninafunga nguvu za mamlaka hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu uishie milele, Bwana wangu Yesu Kristo, kwa rehema zako siku ya leo Bwana unanifanya kuwa mpya, neema yako ikatoshe na utukufu wako Bwana ukaonekane ukitenda ndani yangu, kwenye maisha yangu, ili moyo wangu ukasafike sasa. Damu yako takatifu iliyomwagika pale Calvary ninaiachilia sasa, ikapenye kwenye mioyo yetu, ikapenye kwenye nafsi zetu, ikapenye kwenye fahamu zetu, ikapenye kwenye akili zetu, ikapenye kwenye mishipa ya fahamu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na kufanya upya maisha yetu. Nilivyokuja Bwana asubuhi ya leo, Bwana ukanipe kuondoka kwenye hema yako nikiwa mtu tofauti. Kwa rehema zako ukaniwezeshe kusimama, ukaniondoe panapo utelezi, ukanisimamishe palipo imara. Nguzo wewe ukasimame kwa ajili yangu na ukanisimamishe katika nguzo hiyo ambaye ndio wewe Bwana wangu. Kwa uweza wako na mamlaka yako, rehema zako zionekane kwetu. Kwa utukufu wako Bwana, tunajiweka wakfu mikononi mwako. Sasa ingia kwenye maombi ukamwambie Bwana uko tayari. Hayo unaomba mwenyewe, niko tayari, niko tayari Bwana, na moyo wangu nimeuachilia kwako. Naomba kwa ufanye vile upendavyo. Neema yako itoshe kwa kuutengeneza upya moyo wetu, kwa kuufanya moyo wetu uwe mpya. Wewe utumbaye kuwa wapya kila itwapo leo, haujaacha, maana ni kazi yako, ili uweze kututengeneza na tufike mahali tulipotakiwa kufika. Tufae, tufae, tufae kwa ajili yako. Mkono wako wenye nguvu ukaonekane ukitushika siku ya leo. Achilia ule uweza wa kimbingu ambaye ukaguse nafsi zetu sasa. Hebu weka mkono wako kwenye moyo wako, achilia ule uweza ukaguse mioyo yetu Bwana, na ukaitengeneze kuifanya upya. Mioyo ambayo itasikia, mioyo ambayo itatii, mioyo ambayo itatembea kwa uaminifu mbele zako, mioyo ambayo haitajali bali itakuangalia wewe, mioyo ambayo haitauliza maswali kwako bali itakutazama wewe. Bwana Yesu, naomba mkono wako ambao umeambatana na mkono tumeweka ndani ya mioyo, kwenye mioyo yetu, tunaomba Bwana ukatufanye upya sasa. Hebu tupeni wimbo waimbaji hapo, kuna kitu Bwana anafanya hapo. Weka mkono wako hapo tu. Sakaramashandaramasaya riboseke ya mashantaramasaya sakaramashantaramasa sakaseke sakaramashanta. Haleluya Bwana. Rosa karamashantaramasaya. Iko nguvu ya ajabu mahali hapa. Rosa, unaumbika upya mahali hapa. Yes Lord.
Milele yote unayeishi na kudumu milele, wewe ambaye uhai wako unadhihirika kwetu kila itwapo leo. Asante kwa sababu umekubali ukaturidhia mioyo yetu mbele zako. Baba, tunaomba sasa neema yako ikae pamoja nasi na yale ambayo Bwana umesema nasi leo, ukatusaidie Roho Mtakatifu kuishi kwenye uaminifu huo, utii na ibada katika roho na kweli. Tunaomba Bwana, kazi uliyoianza ndani yetu siku ya leo, katika hatua ambayo umetufikisha siku ya leo, Bwana ukatutunze kwa uweza wako na kwa mamlaka yako kupitia Roho wako Mtakatifu, ukatuhifadhi katika mbawa zako hadi utakapotutoa katika utukufu huo kutuingiza katika utukufu mwingine. Tuna seal yale ambayo umeyafanya, operation uliyofanya ndani yetu na pando ulilopanda ndani yetu na umoja ambao Bwana uliobeba ukaribu.